Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye duru za kiusalama. Simiyu. Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu, mkaguzi wa jeshi hilo Faustini Mtitu amezitaka mamlaka za serikali zilizochimba madimbwi maeneo ya makazi ya watu kuyafukia mara moja ili kuepusha vifo vya maji. Mtitu amehimiza pia jamii kuchukua tahadhari wakati huu wa mvua, ikiwemo kuzuia watoto kucheza karibu na ukingo wa mito pamoja na madimbwi. Samira Yusufu ana taarifa zaidi.
Pamoja na kupungua kwa matukio ya vifo vya maji kutoka 43 mwaka 2022 hadi 23 mwaka 2023, Inspekta Mtitu ameeleza hatari iliyopo iwapo madimbwi hayatofukiwa kwa sababu yanatumika kama vyanzo vya maji kwenye jamii.
Kwenye maeneo yetu kwa asilimia kubwa yamezungukwa na visima, lakini maeneo yetu yana mabwawa na madimbwi, na kipindi cha mvua maeneo haya yamekuwa yakijaa maji na wananchi wetu wamekuwa wakiyatumia maeneo hayo kupata maji kwa ajili ya shughuli za kibinadamu, lakini pia kwa shughuli za ufugaji kwa maana ya mifugo yao kupata maji. Sasa kwa kuwa yako kwa wingi kwenye maeneo yetu, matokeo yake panapokosekana umakini ule ambao unatakiwa, yamekuwa yakisababisha ajali ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya watu wetu, lakini pia na mifugo. Na natoa wito tena kwamba maeneo haya ambayo yako kwenye makazi yetu na kwenye maeneo tunayofanyia shughuli mbalimbali, tuhakikishe yanakuwa salama, yasisababishe majanga ambayo yana uwezekano wa kuzuilika. Na yale maeneo ambayo hatuyatumii, kwa maana tuna visima, tuna mabwawa, tuna mashimo, tuna madimbwi ambayo hatuyatumii, basi yafukiwe kwenye hayo maeneo. Lakini sambamba na hilo, ziko mamlaka za serikali ambazo zimetengeneza pia haya mashimo na madimbwi kwa sababu mbalimbali, aidha kwa kupata molam kwa ajili ya ujenzi wa barabara au shughuli nyingine, basi na wao wachukue wajibu wa kufukia hayo maeneo ambayo waliyatengeneza kwa sababu ya kupata vitu fulani, ili yasiendelee kuleta madhara kwa jamii ambayo pengine hawana uelewa wa kutosha wa namna ya kuzuia majanga kwenye hayo maeneo. Utaona hivyo vifo vyote 23 ambavyo vimetokea kwenye mwaka 2023 vinatokana na matukio ya uokoaji majini, lakini na kwenye migodi.
Jitihada mbalimbali zinafanyika ili kuzuia majanga ya moto na majanga mengine yasitokee kwenye jamii na kupunguza madhara yanayoweza kusababishwa na ajali hizo.
Moja, tutaendelea kufanya ukaguzi wa tahadhari ya moto kwenye majengo na kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji ili kuondoa uwezekano wa majanga kutokea kwenye maeneo hayo. Lakini tutaendelea kutoa elimu ya kuzuia na namna ya kukabiliana na majanga ya moto na majanga mbalimbali kupitia programs za elimu mahala pa kazi, elimu kwenye mikusanyiko ya watu ikiwemo nyumba za ibada na minadani, kupitia mikutano ya wananchi kwenye maeneo yao, kupitia kampeni mbalimbali pamoja na vyombo vya habari. Tatu, tutaendelea kuhakikisha miradi mipya ya ujenzi inayojengwa mkoani kwetu inapatiwa ushauri wa namna ya kuzingatia vigezo vya usalama kwenye majengo hayo kabla ya ujenzi kuanza. Nne, tutaendelea kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, viongozi wa serikali na wanasiasa kushirikishana mbinu za kuzuia majanga ya moto kwenye maeneo yao ya utawala ili kuweka uwajibikaji wa pamoja. Tano, tutaendelea kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wetu kwa kuhakikisha utayari wa mitambo ya kuzima moto na vitendea kazi vingine, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa kituo kikuu cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Simiyu kinachojengwa katika eneo la Nyaumata ili kutoa huduma bora kwa jamii tunayoihudumia.
Wito unatolewa. Je, utayari wa kukabiliana na majanga haya upo vipi?
Natoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kufanya jitihada na juhudi za makusudi kuhakikisha wanazuia majanga ya moto na majanga mengine kwenye maeneo yao kwa kufanya yafuatayo. Moja, wahakikishe maeneo yao yote yanafanyiwa ukaguzi wa tahadhari dhidi ya wa tahadhari na kinga dhidi ya majanga ya moto ili kuondoa uwezekano wa kutokea kwa matukio ya moto na matukio mengine.
Mbili, kuhakikisha kila mmoja anakuwa na vizimia moto vya awali kwa maana ya portable fire extinguishers kwenye maeneo yao, ili kama moto utatokea wawe wana uwezo wa kuuzima kabla haujaleta madhara makubwa. Tatu, wahakikishe michoro yote ya majengo wanayotarajia kuyajenga mkoani kwetu inapitishwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kabla ya ujenzi kuanza. Nne, wahakikishe watu wote wanaoishi au kufanya kazi kwenye maeneo yao wanapatiwa elimu ya tahadhari ya majanga ya moto na majanga mengine ili kujenga uwezo wa wao kukabiliana na kuzuia majanga ya moto kwenye maeneo yao. Na tano, waendelee kuchukua tahadhari zitakazowezesha kuepuka ajali na madhara yanayoweza kusababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha mkoani kwetu.
Samira Yusufu, STV.